Oa bro. Njoo. Njoo, mbona mapepe? Vipi?
Shwari vipi?
Kama kaa au sio?
Unyama.
Unaonekana kama kuku mgeni hivi.
Wewe mshamba nini? Kwa huku kumgeni mimi nakamba mguuni hapa. Wewe nisikilize. Kwani nyinyi watu wa kijijini huku mna matatizo gani? Yaani nyinyi mkimwona mtu tu mnaona kama mzungu. Wewe sikiliza, mimi sio chotara mwanangu, mimi mdengereko ujue.
Sikia bro. Mimi nimekuita hapa sitaki makelele. Mimi nataka nijue ule sister wewe unamjua?
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Baba, vipi mbona haraka haraka unaenda wapi mzee?
Ah, ndugu yangu wewe acha tu. Natoka kwa fundi hapo, nimetoka kuipeleka hii desktop yangu kuitengeneza, ananiambia eti kuitengeneza 150,000.
150,000? Ah, we babu unafeli wapi wewe? Nisikilize, mwana kwenye hiyo 150,000, mwanangu una uwezo wa kupata desktop tena mpya. Tena ukiwa na 250,000 unapata desktop, unapata monitor, unapata mouse na keyboard. Kwa hiyo hiyo 250,000, wewe unafeli wapi babu wewe?
Wapi hiyo?
Nifuate.
Karibuni, hapa ndo Mcha Mungu Kompyuta.
Sister, msikilize tajiri.
Eti dada yangu, hapa naweza kupata kwa 200,000 desktop, monitor, keyboard pamoja na mouse.
Hapa unapata.
150,000 nayo unapata?
Unapata.
Vipi ndugu yangu, mbona kila kitu unapata?
Baba, hapa ndo Mcha Mungu Kompyuta. Hapa kila kitu unapata.
Sasa unasubiri nini? Nipe mzigo. Oya wi, wenye vipara tuchekeshe hata siku moja mwanangu. Oya, mimi nimejibebea mzigo wangu hapa kutoka Mcha Mungu Kompyuta. Wewe mwenye library nini na nini sijui nini vitu vinakusumbua, unasubiri nini? Njoo hapa mtaa wa Likoma na Grey Kariakoo. Unajibebea mzigo wako kabisa, kompyuta safi kabisa kwa bei nafuu. Au kama unashindwa kufika katika mtaa wa Likoma na Grey, fika kwenye kanisa la KKT. Piga namba hapo chini hizi. Oya.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Wewe Rasta, jiheshimu mwanangu. Yaani kuna maswali mengine mtu unayauliza yani anakuconfuse vibaya mno. Yaani unanitoa neutral kabisa katika kichwa changu ujue. Yaani unaona mtu kabisa anapita naye hivi unaniuliza mtu, kwani nyote wa kijiji hiki mna matatizo gani? Yaani mimi najuta kukifahamu. Oya nisikilize mwanangu. Yaani kama unanichukulia mimi mzungu chotara, basi hujui mimi mdengereko mwanangu, mimi mwenyewe namba mimi 32 kama wewe kijijini, mimi mwanangu nimetoka tauni. Oya sielewi hata mara moja, ni mbele na nyuma kote flati. Oya naitwa Doko Keki Palaingwa Ngumbe la Nyani Makumazani. Oya wewe, oya wewe marasta wenye vipara tuchekeshe hata siku moja. Mshamba wewe.
Sikiliza bro. Yaani nilichokuwa nakitaka mimi hujanijibu kabisa. Afu unapiga makelele tu. Sasa na mbili apigi makelele bro vipi? Sikiliza sasa. Jichenge.
Hilo swali lako hilo kamuulize shangazi yako.
Jichenge.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Makombo. Makombo. We Makombo. Vipi, upo sawa?
Niko sawa wifi, nilikuwa tu nimelala kidogo. Hivi sauti yako ndio imeniamsha.
Sawa. Samahani kwa kukushtua. Nilikuwa na ombi kwako. Ili hapa shati. Naomba hilo shati ukaliweke sehemu ambapo mtu yeyote hawezi kuliona. Hakikisha hicho kitu. Yaani hakikisha unalitunza, unalihifadhi sehemu nzuri ambalo mtu yeyote hawezi kuliona hilo shati. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Samahani. Akija mume wangu lazima aliulizie hilo shati. Akija kukuuliza kuhusu hilo shati, mwambie hujui chochote. Kwa sababu na wasiwasi sana na hilo shati. Cha kwanza, hajawahi kulivaa hata siku moja. Cha pili pia linanitatanisha sana na linanikera. Yaani sitaki hata kuliona, na maanisha. Hata ukisikia mimi na kakako tunagombana, usipate na wasiwasi. Achana nalo kabisa, sawa?
Sawa, nitafanya kama ulivyoniambia.
Sawa, vizuri.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno. Ashura huyo. Ashura kiuno. Ashura, Ashura kiuno. Ashura huyo. Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Sasa sikia kakaangu. Choo hichi hapa hichi. Na maji atakopo momo, kwa ingia tu mujisaidie.
Aya, poa dadangu.
Kaka, sasa mbona naenda na mabegi?
Ah, shajisahau tena sister wangu. Basi nishikie. Nishikie sister wangu. Unajua nini, humu kuna mabogi yangu humo, alafu humu kuna hela yangu ya biashara ya siku mbili. Si unajua tena mambo yangu, mimi nauza ganja. Chapu basi.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura namwita Ashura huyo.
Sasa mume wangu, mimi naona inatosha. Nishakusindikiza mpaka hapa. Narudi zangu nyumbani, ma yule jini niliyomwacha kule nyumbani, yule kisebusebu kule, namjua mwenyewe akili zake. Kaitwa na anko pale, basi anaweza kuleta utawala mwenyewe. Bora tu ni mmoja kwanza, nishapachoka pale. Na msubiri kaka tu arudi ni zangu nyumbani.
Kiukweli tu mimi mwenyewe sifaidi bwana. Mambo yenyewe mpaka nikufuate kwenu. Ah, sifaidi bwana. Kama vipi wewe fanya fanya urudi.
Alafu nimekumbuka. Hivi hela niliyokupa umeweka sehemu salama?
Hapo umenipa kitu. Sasa nataka nijue kwanza kabla ya kujibu swali lako. Unajua umenishangaza. Umenipa zile pesa nyingi kweli kweli alafu bila maelezo yoyote. Na nakujua mke wangu huna kazi, huna kitu chochote ambacho kinaweza kuingizia pesa nyingi kama vile wewe ile pesa umeitoa wapi?
Ni story ndefu, ngoja nikuhadisie tu. Kuna siku anko alikuja, alimleta yule kizomwa pale nyumbani. Kaka naye akalalamika kwamba mimi sina kazi ya kufanya. Anko akaniambiaje? Akaniita Tifa, njoo mchukulie hela kakaako. Kaka naye akanisimamisha, akaniambiaje? Yaani wewe anko akikupa hela nyingi 60,000. Mimi nafika kule, mjomba akanipa 500,000. Nikasema dili si ndio hili. Nikachukua 440,000, 60,000 nikampa kaka. Ile 440,000, 40 nikabaki nayo mimi, lakini nikakupa wewe. Ndio maana nakuza zile hela umezika sehemu salama.
Kweli bwana, ndio maana unajua wanasemaga siku zote wenye nywele ndo wana akili nyingi. Ndio na kipara chake lazima likose akili. Kwa hiyo likaona hela kubwa shilingi 60,000. Hapo ngoja kwanza nikune ndonga. Lila halina akili. Sasa hapo mke wangu nakupa 100% wanawake wenye akili. Kweli hapa nimeoa shababi, mwanamke mwenye akili zake mjini. Hapa mimi nitatoboa maisha nikiwa na wewe. Sasa hapa labda nikuhakikishie kitu. Zile pesa zipo salama, nimezitunza kama zilivyo. Ila sasa mimi kama mwanaume nimekaa nikabwinu mbwinyu. Nikabwinyu mbwinyu. Nini nikabunu mbunu. Ah, Kiswahili kigumu, kabunu mbunu. Bwana hivyo hivyo nafikiri ushanielewa. Nimebunu mbunu kwamba ile pesa nichukue kiasi fulani nikaanzisha biashara ya kuuza samaki wa kutembeza. Hiyo lazima itatupa manufaa katika ile hela na itaongezeka, au unasemaje mke wangu?
Wewe ushaanza. Hiyo biashara mtaji wake shilingi ngapi?
Sio hata hela nyingi. Bwana labda tu itagharimu kama 200,000 tu hivi inatosha kabisa.
Utachukua 200,000 hiyo hiyo ulioisema. 200,000 yangu nikute pale pale.
Ah, hiyo halina shida, zimebaki.
Wewe. Mbona muangalia kama hivi?
Kwa hiyo mimi najaribu kujiuliza, huyu ni mwanamke au binadamu wa kawaida au jini? Maana hivi. Wewe uko toka wapi?
Nilikuwa nani
Si useme huku unatoka wapi na hali yako kuna vichaka na kuna mwanamke mwenzio katoka hapa na mwenyewe unatoka huku huku. Ana wewe hakuna njia huku unataka kufanya nini?
Nilikuwa nimetoka dukani sasa wakati narudi nyumbani mkojo ukawa umenibana ndo nikawa nimeingia mara moja.
Ah, binamu ushaanza michezo mibaya. Na michezo mibaya unataka kuicheza wewe itakuwa mibaya kuliko hata kwenye jamii itakuwa haielezeki. Ni mibaya haswa. Sasa jiendekeze. Mke wangu sikiliza. Kwa binamu wangu kashafika hapa, ni vyema kama ataongozana naye hivyo safari hiyo moja.
We, yule kaja na safari zake na wewe una safari zako. Subiri aende na safari yake kule, afu ndo wewe uondoke.
Sasa mke wangu si binamu yangu, anza kumuona hivyo binamu yangu naye yeye jambo hayo.
Wewe ondoka zako.
Uswahilini kuna vituko ae, tazame
Ah, na mbona mume mkono?
Ngoja kwanza afike mbali afu na wewe ndo uondoke.
yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Ah.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Ah, kashafika mbali sasa.
Hapo sawa.
Bye.
Bye.
Oa vipi tena mjuba? Kule tumetoka kuzinguana afu sasa hivi upo kwenye choo cha mtaani vipi?
Oh, mwanangu mbona unifuatilia fuatilia kama hivyo wewe? Oh, nisikilize mwanangu. Mimi sio mtu wa kufuatafuata kama hivyo, mimi ndo kichwa ududu. Oya. Yaani kula umenifuata nimekukomesha alafu na huku unanifuata tena.
Oa sikiliza bro. Oa unanikolomea afu upo katika choo cha mtaani ujue. Mimi nakuelekeza ujue kwa choo cha mtaani afu unanikolomea ujue. Nakuuliza vipi?
Kwa nini mwanangu na nini wewe mwanangu rasta wewe? Eh? Hiki choo cha kwenu hiki. Oya, mi hapa najimwamba fai mwanangu, nipo na sisteri wangu ujue. Oya sister. Sister.
Hi, kole sister akwambia hapa mtaani kwake au sio? Asa sikiliza. Oa yule sister kama yaya mwanangu anajulikani kwao, ajulikana anapoishi, ajulikana nini?
Oya. Umeona yule sister unaona naye pale yule? Yule mimi yule nimekutana njiani, kimba limenibana kanambiaje? Twende nyumbani ukajisaidie, ndo nimekuja hadi hapa. Sister.
Oa wewe hapo ushapigwa kama akwambia hapa kwake ujue.
Mama nchanganya mwanangu, mimi napigwaje sasa? Eh? Mimi napigwaje? Oh, nisikilize. Unajua yule sister anachukua mabegi yangu mawili. Begi moja lina mabogi, alafu begi moja lina hela ya biashara ya siku 3. Wewe usinichanganye bwana. Wewe sister, niletee mabegi yangu bwana.
Hi, wewe ulisema 32 ya town wewe. Asa hapa sasa ndio umekutana 32 ya kijijini. Oa umepigwa mwanangu.
Oh, kama mimi nimepigwa. Oh, mimi nimepigwa mwanangu, au mambo gani? Oh, nielekeze basi njia ya kwenda kwa mzee Makuti.
Au sio? Asikilizia sasa hapo. Afu nitakuelekeza.
Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Mama.
Kichwa ududu ndio wewe au macho yangu au naota?
Wabi mkubwa. Mimi mwanao kabisa kichwa ududu. Mwanao yule yule, sio mwingine. Najua tu utashangaa mwanangu vipi? Najua una taarifa nyingi sana kuhusu mimi kwamba mimi nimekufa. Ila mimi mwanao naendelea kuishi, nipo. Bi mkubwa, mimi sijakufa. Sijakufa kabisa mwanao, yaani mimi nipo. Ila mimi safari yangu ilikumbwa na mitihani mingi sana. Wakanikamata kula wakaburu, ila sisteri wangu Tifa na Mlamu wakapata taarifa, wakaja wakanitoa. Ila bi mkubwa, mpuuzi mmoja tu alileta ushenzi, akamtuma mtu hapo, mtu mwenyewe afadhali angekuwa timamu, mlevi, ndo akaja kutangaza msiba wangu pale nyumbani. Lakini mimi mkubwa sijakufa wala nini, mimi sijakufa, mimi naendelea kuishi.
Siamini macho yangu, siamini macho yangu Kama wewe mwanangu kichwa.
Uamini nini sasa wewe mwanao mimi unijui au? Si hiki kipara changu au? Subiri kwanza. Mbona uko peke yako? Sister wangu wewe uko wapi? Njiti. Ah, bi mkubwa. Nimemisi kinyama ise. Wewe Njiti. Njiti, mama Njiti uko wapi? Shikamoo mzee Kutikavu.
Mama Lolo, hebu twende tukazungumze chemba mara moja.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Wewe bi mkubwa, mbona mzee Kutikavu kama kanunia huyu?
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Sio amemuoa mamangu huyu. Nadai mahali.
Mama Lolo, kwa nini mwanao amekuja bila taarifa yoyote?
Nisikilize, hata mimi mwenyewe niko kwenye mshangao. Najua nilikwambia kusema kama mimi mwanangu amekufa, lakini kitu cha ajabu leo ninamkuta hapa. Nimeshangaa sana, na nilipata taarifa ya kusema amekufa. Ninamuuliza, ananiambia nimesingiziwa kifo. Sijaamini macho yangu, lakini ninamshukuru Allah subhana kwa kuwa mwanangu yuko hai.
Nisikilize kwa makini. Ili kumlinda binti yako aliyelala humu ndani, sihitaji umwambie mtu wa aina yoyote, kwa sababu hata mimi ramli ambayo ninayoipiga sipati jibu kamili. Sijui kwamba amekufa au hajakufa. Maana yake nahitaji nipate muda mzuri wa kufanya uchunguzi. Usimwambie mtu wa aina yoyote. Nadhani umenielewa.
Ina maana hata wanangu nisiwaambie?
Ni hivi, usimwambie mtu wa aina yoyote. Elewa, usimwambie yoyote.
Oa bi mkubwa, yaani mimi tangu nifike huku kijijini, yaani nasikia harufu ya ubaya ubaya tu, yani sielewi wala nini, sije kumfanya mtu kitu kibaya. Yaani tuondoke sasa hivi, mimi sitaki hata kulala huku.
Tunaondoka saa hizi usiku?
Hii saa hizi usiku. Yaani bi mkubwa, kweli kijiji kimekulamba, kimekunyoosha. Jua lote ile unasema saa hizi usiku. Ah bwana, tuondoke bwana bi mkubwa bwana, wewe hujapamisi nyumbani.
Haya.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura Kiuno,